Miaka mingi iliyopita katika kijiji cha Mtakuja kilichoko mkoani Mtwara, aliishi msichana mmoja aitwaye Zuhura. Zuhura alikuwa na miaka 19. Alikuwa mpole kama upepo wa asubuhi na mwenye akili na busara. Tofauti na wasichana wengine wa kijiji chake, Zuhura alikuwa akienda shule kila siku akipania kuja kufanikisha lengo lake la kuhitimu na kuwa mwalimu siku moja. Mama yake Zuhura alihangaika kumlea peke yake baada ya baba yake kufariki wakati Zuhura akiwa mdogo. Mama Zuhura aliamini moyoni mwake kwamba binti yake ana haki ya kupata elimu. Wakati majirani walikuwa wakinong'ona kwamba ni kupoteza muda kumsomesha msichana, Mama Zuhura aliendelea kuuza mihogo ya kukaanga na kufuma vikapu, akitumia kila shilingi aliyopata kulipia ada ya shule ya Zuhura. Uzuri na werevu wa Zuhura vilimulika kijiji kama jua la asubuhi, lakini si kila mtu aliyefurahia mwangaza huo. Mama Kasimu, jirani yao, alikuwa akimtazama kwa macho yaliyojaa chuki kwa muda mrefu. Binti yake Mama Kasimu aliyeitwa Aisha alikuwa na umri sawa na Zuhura, lakini aliacha kwenda shule mapema na kwenda mjini kutafuta maisha. Kila wakati Mama Kasimu alipomwona Zuhura akiwa amevaa sare yake ya shule, aliingiwa na chuki na kujawa hasira. Siku moja Mama Kasimu akiwa kajaa na husuda, alienda kukusanya miti shamba na kuja nyumbani kwake akaitwanga na kunuiza maneno mbalimbali ya kichawi kumwombea mabaya Zuhura. Aliongea kimya kimya, "Che, wanadhani wao ni bora kuliko sisi. Ah, tuone sasa elimu yake itamfikisha wapi pale atakubakia kuwa gome na matawi." Usiku huo Mama Kasimu alijificha karibu na dirisha la Zuhura, akanong'ona maneno ya kishirikina yaliyojaa husda na wivu, akitawanya mitishamba iliyojaa laana. Alfajiri ilipofika, mama yake Zuhura alishtushwa na kilio kikali kilichotokea chumbani kwa binti yake. Aliamka na kwenda mbio mbio kufungua mlango, na la haula, pale alipokuwa amelala Zuhura kulikuwa na mashuka tu. Zuhura alikuwa katoweka. Mama Zuhura alimuita bintiye kwa sauti, akazunguka na majirani kuuliza kama wamemuona, lakini hakuna aliyejua Zuhura alipokwenda. Ilipofika usiku, Mama Zuhura alienda kulala bila ya Zuhura kurudi. Asubuhi aliamka akiwa na majonzi, akajipanga kuendelea kumtafuta binti yake. Alipofungua mlango nje uwanjani, aliona mti mdogo umeota na kuchipua ghafla. Mti huo ulikuwa na majani ya kijani ya kipekee, ukiwa na gome laini na matawi yake yakitetemeka kama mikono inayotafuta hewa. Mama Zuhura aliuangalia mti huo ulioota ghafla, na moyoni mwake akajua ni wa maajabu. Aliamini mti huo unaweza kuwa ni binti yake, maana ulitokea baada tu ya Zuhura kupotea. Alipiga magoti chini na karibu ya huo mti na kusema akiomboleza, "Binti yangu, bila shaka wamekuchukua kwa sababu ulithubutu kuota ndoto." Majirani waliposikia kuwa kuna mti wa maajabu umeota kwa Mama Zuhura, walikusanyika uwanjani. Wengine walipigwa na butwa, wengine walisikika wakinong'ona, "Hii ni ishara, adhabu ya kwa hii familia kwa sababu wana majivuno sana." Mama Zuhura hakukata tamaa. Kila asubuhi alikaa chini ya mti ule, akanong'ona hadithi alizokuwa akimsimulia Zuhura utotoni na kuimba nyimbo alizokuwa akimtuliza nazo pale alipokuwa mtoto mchanga. Alimweleza kuhusu mitihani aliyoipitia, ndoto zake za kuwa mwalimu na maisha yaliyokuwa yakimsubiri kama mapambazuko ya jua. Majira yalibadilika, mvua zikaja na kuondoka. Mti ukakua na kuwa mrefu, lakini haukuwahi kuchanua maua. Baada ya miaka 5 kupita, siku moja Mama Zuhura alikwenda kukaa pembeni ya mti ule wa maajabu kama alivyofanya kila siku. Siku hii alikumbatia shina la mti na kusema, "Wewe si kuni na mizizi tu, akili yako bado iko hai, sauti yako haiwezi kunyamazishwa." Alikaa na kulia kwa majonzi ya kumpoteza binti yake kipenzi. Machozi yake yalidondoka udongoni na kuingia kwenye mizizi ya mti. Usiku huo radi lilipiga angani kwa kishindo kikubwa. Umeme wa radi ulipiga mti ule, Si kwa ghadhabu, bali kwa ufunuo. Wanakijiji walikimbia nje wakiwa na hofu kuwa radi inaweza ikasababisha moto, lakini badala yake walimkuta msichana amesimama kwenye mvua, nguo na ngozi yake zikiwa zimeloa kama umande. Alikuwa ni Zuhura. Zuhura alizungumza kwa sauti iliyosikika, akasema, "Husuda ya Mama Kasimu ilijaribu kunizika, lakini upendo wa mama yangu umenirudisha." Mama Kasimu ambaye alikuwa ni mmoja katika majirani ambao walikuwa wamekusanyika, akaingiwa na aibu na hofu, akakimbia na kuhama kijiji, hakurudi tena. Zuhura aliendelea na masomo yake hadi alipomaliza shule na kuwa mwalimu katika kijiji hicho hicho. Akaanzisha kikundi cha usomaji cha wasichana ambacho kilikuwa kinakutana chini ya mti ambao mti ule ulikuwa umehifadhi roho ya Zuhura, na mti huo sasa ulikuwa ukizaa matunda kila mwaka. Na hivyo hadithi ya msichana aliyebadilika kuwa mti kisha akarudi kuwa binadamu ilisambaa mdomo kwa mdomo kutoka kijiji kimoja mpaka kingine, si kama simulizi ya uchawi, bali kama ukumbusho kwamba hakuna kitu kikali zaidi kama upendo wa mama, na hakuna nguvu inayoweza kumnyamazisha msichana aliyechagua kujifunza. Asanteni sana kwa kuangalia na kusikiliza hadithi hii. Je, leo umejifunza nini? Je, umewahi kusikia tukio lolote linalofanana na hili? Kama utapenda kuendelea kuangalia na kusikiliza masimulizi kama haya, usisahau comment, subscribe katika channel yetu na pia usisahau kushare na wenzio ili wote tuburudike pamoja kwa hadithi hizi za Kiswahili. Hadi tutapokutana tena wakati mwingine, kwaherini